Mwaka 2018 msanii WIZKID Eyo alitajwa na jarida kutokea nchini Marekani la Vogue kama msanii kutokea Afrika ambaye ndiye anayeongoza kwa kuvaa zaidi. Haikuishia hapo, mwaka 2019 wakamtaja Burna Boy kama the most stylish artist kutokea Afrika, na mwaka huu 2021 mwezi March tarehe 7 msanii WIZKID Eyo alifanyiwa mahojiano na jarida hili kubwa ulimwenguni na kuzungumzia anakotokea ni Nigeria, albamu yake Made in Lagos, siasa za Nigeria, lakini pia project mpya zijazo. Vogue ni jarida kubwa kutokea nchini Marekani ambalo huchapishwa kila mwezi na linahusiana tu na masuala ya fashion na maisha binafsi ya mastaa. Hapo wanadili na masuala ya urembo, tamaduni, maisha na vitu mbalimbali ambavyo vinahusu mastaa kwa ukubwa. Kama unapita kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii WIZKID Eyo, kuna hii picha ambayo ameweka kwenye posti hii mpya ikimuonesha akiwa amekava kwenye jarida la Vogue la Uingereza. Hii sio la Marekani, hii ni party ya jarida hili la huko nchini Uingereza. Kama ambavyo unafahamu, msanii WIZKID Eyo kwa sasa yupo Uingereza, London, kwa ajili ya kuanza shughuli ya kujaza uwanja ama ukumbi wa O2 Arena, ambapo Jumapili ya wiki hii Novemba 28 atahusu kwa kujaza watu 20,000 na siku ya Jumatatu, yani back to back, Novemba 28 na Novemba 29. Sasa kupitia jarida hili WIZKID amefunguka mambo mengi yanayomhusu yeye kuhusiana na maisha yake ya kimuziki, tour yake ya Made in Lagos, masuala ya uzazi kama baba wa watoto watatu, lakini pia penetration ya muziki wake ulimwenguni, the way ambavyo amekuwa na mapokezi makubwa sana kwa mwaka huu 2021 na hata kufanya vizuri mpaka kuwa nominated kwenye categories mbili kupitia albamu yake Made in Lagos na hata single ya Essence ambayo yupo na Tems. Kama ujuavyo, majarida makubwa kama haya yanapopata nafasi ya kuzungumza na star mkubwa, basi hupenda kufahamu mambo mbalimbali kuhusiana na anakotokea, struggling mpaka penetration ya muziki wake, na hiki ndicho ambacho Vogue British wameweza kukifanya na bwana WIZKID Eyo. Hii ni story nyingine kubwa kumhusu msanii huyu kwa nchini Marekani pamoja na Uingereza, na ukumbuke mwezi Septemba tarehe 15 ya mwaka huu alikuwa tayari amekwisha kukava kwenye jarida la GQ Mag la nchini Marekani, and now kwa mara nyingine upande wa Vogue British ameweza kuhusu, na hii inakuwa ni kwa mara ya tatu sasa kwa mwaka wa 2021 kuweza kukava majarida matatu tofauti, Vogue America, GQ Mag ya Marekani na pia Vogue British. Hii inakuwa ni hatua nyingine kubwa kimuziki ya msanii huyu kutokea hapa Afrika nchini Nigeria kuwa considered kwenye mataifa makubwa kama Uingereza pamoja na Marekani. Hii hapa ni SNS Mini Man.